Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salawatullahi wasalamuhu ala habibihi wa mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na tadhkira yetu au bisati irshad wa da'wa wa naf'i wal intifa, kunufaishana katika masala yetu ya kujua misingi ya twarika yetu ya Ali Baalawi, baada ya kueleza tarjama ya muallif wa kitabu kama hichi cha Manhaju Sawi cha Al-Habib Zain bin Ibrahim Bismet, tukaieleza tarjama yake kwa ufupi sana, na leo inshallah taala tutaeleza taarif ya twarika yetu ya Sada Ali Baalawi. Twarika yetu ni twarika ambayo kwamba ina silsila kamila kutoka kwa wanazuoni wetu na ikatukuliwa kabir an kabir, kutoka kwa wanazuoni mpaka kwa wanazuoni mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na twarika yetu yarudi nasaba yake kwa sada au masharifu wa Ali Baalawi, ambao kwamba wao ndo walioipokea twarika kama hini kutoka kwa mababu zao mpaka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba katika babu yao mkubwa alikiitwa Ahmad bin Isa An-Naqib, kwa jina likiitwa Al-Imam Al-Muhajir ila Allah. Yeye ndo alofanya juhudi kubwa sana ya kutukua twarika kama hini kutoka kwa wazee wake, akaieneza twarika kama hini mpaka ikatufikia sisi. Ndio Al-Habib Alwi bin Ubaidillah, huyu alikuwa ndo mjukuu wa Al-Imam Al-Muhajir ila Allah. Yeye ndo alieneza hini twarika katika Hadhramut na Yemen, baada baba yao kutoka sehemu ya Iraq akaleta mpaka hapa. Kwa hivyo Ali bin Ubaidillah ni mjukuu wa Al-Imam Al-Muhajir ila Allah, ambapo kwamba kiitwa Ahmad bin Isa An-Nagib, yani mkubwa wa masharifu, Naqib al-Ashraf bil Iraq, mkubwa wa masharifu wote waliokuwa Iraki wakati huo. Na yeye babake ni Muhammad an-Naqib bin Ali al-Uraidhi bin Jaafar as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidina ibn al-Imam al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Alikuwa mji wa Basra sehemu za Iraq, na katika uhai wake Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir alifanya himma kubwa katika sehemu za hapo Basra na akakulia hapo, na alikuwa ni katika ahli beiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika zama ambazo kwamba kulikuwa na heshima kubwa na hifadhi kubwa ya ahlul bait. Lakini wale khulafa, wale makhalifa wa Bani al-Abbas ambao kwamba walotukua ile khilafa wakaileta sehemu ya Iraq, wakafanya ndo kaidatan limulkihim, ndio sehemu au ndio msingi wa kupeleka ufalme wao, na ikaanza kudhufika ile serikali yao na ile khilafa zao mpaka fadhaharatil qalaqil wathawrat, kukadhihiri Mambo misukosuko na mapinduzi na kukaanza fitna kuvuma Iraki, ndio hapo hapo wakatoka wale makaramitwa, ambao kwamba hawa karamitwa ni mfalme wa Bahrain akiitwa Abu Tahir al-Kurmuti. Huyu ndo wa kwanza ambao kwamba alopanga jeshi akaanza kuivamia haram ya Makka. Lakini kabla kuivamia haram ya Makka, mwanzo aliwapiga vita watu wa Iraki sehemu za Basra. Ndio kaona al-Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir zilipoanza fitna kama hizi za makaramitwa kushambulia Basra katika mwanzo wa karne ya 4, na pia kukadhihiri pote lingine likiitwa Zanji, pia nalo likaleta fitna, ambapo kwamba hawa Zanji na wao walikuwa ni watu wa Basra, lakini waliochoka kutawaliwa, walikuwa wengi ni wale maskini maskini na wale watumwa, wakapanga mipango waipendue ile serikali, na ndio fitna ikaanza hapa, ambapo kwamba mkubwa wao alo asis katika grupu hili la Zanji ni Ali bin Muhammad Farisi. Huo alikuwa ni Fursi, ni mtu wa Iran, japo mwenyewe akidai na akijinasibisha kwa kuwa nasaba yake ni ya masharifu, yani yatoka kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib na kwa Sayyidatina Fatima, lakini ilikuwa ni madai na mizuo tu waliozua, kwa sababu fitna walioileta hapo ilikuwa ni fitna kubwa sana. Na tabaan wakawapiga watu wengi sana, wakawateka wanawake wengi, tena wengi waliowateka na waliowaumiza ilikuwa ni masharifu, yani wanawake. Utapata mtu mmoja alikuwa ana watumwa 11, tena katika Alawia, masharifu wakiuzwa. Kwa hivyo utaona tu hapa ilikuwa ni mipango ambayo kwamba na fitna zilokuja katika mji wa Basra, sehemu za Iraq. Kwa hivyo hawa makaramit na hawa mazanji ambao kwamba makaramit waliipiga Basra, na baada hapo wakaijilia na Makka, wakaivamia ile Makka mpaka wakalijepa Hajarul Aswad, wakenda nalo wakalifita kwa muda miaka 22, wakalirudisha mpaka wakalirudisha mwaka kutoka mwaka 317 wakalirudisha mwaka 339, tena yaumu tarwiya, karibu na siku za Hija, ndio wakalirudisha jiwe kama lile. Na wakafanya mpango pia kutaka kuijepa makamu Ibrahim, lakini wale sadana wa pale haram, wale watumishi na mahudam wakaipatiliza ile makamu Ibrahim, wakienda kuificha, na kwa zile hasira waliwaua watu wengi na mahujaji wengi, mpaka takriban watu 30,000 wamemalizwa kwa sababu ya kutaka kuivamia Hajarul Aswad na makamu Ibrahim. Kwa hivyo utapata fitna zilipoanza ndo al-Imam al-Muhajir ikabidi sasa yeye agure pale Iraq, aangalie sehemu ya kwenda. Ndo aligura al-Imam Muhajir katika mwaka wa 317 Kiarabu, akapewa lakabu ya Muhajir. Hapa ndo lakabu ya Muhajir alipata kwa sababu ya kugura Iraq. Kwanza akienda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya ziara, kisha baada ya kwenda sehemu za Hijaz, yani Madina na Makka, ilipoanza wale makaramit kuijilia na Makka kuleta ile siasa ya kutukua Hajarul Aswad na kutaka kutukua makamu Ibrahim, hapo al-Imam al-Muhajir akaona apatilize aende zake katika sehemu ya Hadhramut, Yemen. Ndio akatoka Makka akakata masafa, akapita kwenye makawanda ya jazira, akafika mpaka Yemen. Ndio alipofika Yemen, ile kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikenda ikamteremsha katika jangwa Wadi Hadhramut, sehemu ya Hadhramut. Dhalika alwadi almukfir qalil tharawat, Wakati huo ilikuwa ni jangwa ambapo kwamba lisokuwa na mazao, ambapo kwamba ni lenye uchumi mdogo sana. Na wakati huo ilikuwa Hadhramuti imetawaliwa na maibadhia wale al-Khawarij, ambao kwamba wengine wasema al-Ibadhia min ihda al-Khawarij. Hawa ibadhia ni moja katika sampuli ya wale makhawarij ambao kwamba walomuua Sayyidina Ali karramallahu wajha. Japo wengine wasema si Waislamu, lakini ni Waislamu, wao wamepiga shahada na wanayo tauhidi, lakini kuna mambo mengi ambayo kwamba wao wanayafanya yanawafanya wao wasiwe ni ahlul iman, wametoka katika akida ya Uislamu, kwa sababu wengine wanasema wanakubali Qur'ani ni makhluk, imeumbwa, wengine wanaipondoa Qur'ani, yani mambo mengi katika dini wao wanayokosoa kosoa hawa maibadhia, ndiyo ikawafanya wao wengi wakiwaona wanawaona wao ni makafiri. Nazala al-Muhajir, al-Imam al-Muhajir Ahmad bin Isa akateremka mwanzo kabla kuja sehemu za Hadhramuti, akateremka mahali pakiitwa Hajrain. Maana alipoona Hadhramuti imetawaliwa na maibadhia, akaenda kaketi mahali kando pakiitwa Hajrain. Hapo ni moja katika zitongoji za Kinda, na akaketi mahali pakiitwa Husaisa, na ikawa ndio makalio yake, kwa hikma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia, na kwa sababu za Mungu mwenyewe aliyomwandalia, hakuketi kwa muda mrefu kwa sababu ya kuona ile madhhab ya ibadhia ndani ya Hadhramuti au ndani ya Yemen imetawali, baada kugongana kihuja, na akawa akiwashambulia na akiwaeleza ule ukweli, ikawa yeye Almuhajir na maibadhia wakawa hawapatani kabisa. Ndio ikabidi ikawa ni sababu ya yeye kujitenga kwenda katika wadi ya Hajraini. Ndio wadi ya Hadhramut ikawa imetawaliwa na hawa watu ambao kwamba ni wenye kufanya mambo ambao kwamba yasomridhisha Mungu. Ndio Ahlu Sunna wengi wakagura sehemu ile ya Hadhramuti, na wengine wakajikisia na zile madhhab zao, wakawa hawafuati ile madhhab yao. Ndio hapo Al-Imamu Al-Muhajir akabahatika kumzaa kijana chake akiitwa Ubaidillah, ambapo kwamba huyu Ubaidillah ndio aloweza kutoa mazao ya Ahli Albaiti wa twarika ya sada ya Ali Baalawi. Ubaidillah Mwenyezi Mungu alimwafikia akapata watoto watatu ambao kwamba ni Bisriyun na Jadidun na Alawi. Huyu watatu Alawi, yeye ndio ambao kwamba aloteremsha dhuria wa sada ya Ali Baalawi. Hiyo Ali Baalawi yatoka kwa huyu mtoto wa Ubaidillah ambao kwamba ni huyu Alawi ni mjukuu wa al-Imamul Muhajir Isa Ahmad bin Isa. Na kizazi kama hiki kikaendelea cha Alawi ambao kwamba ni katika watatu wa mtoto wa Ubaidillah ambao kwamba ndio mjukuu wa Al-Muhajir. Na kizazi kama hiki kikaanza kuingia baraka ndani yake. Baada ya muda akafa Al-Muhajir, ndio dhuria wake huyu Alawi. Baada kuzaa dhuria wake akaona sasa wote waende katika Madinatu Tarim, wakaanza kushukia hapo Madinatu Tarim, ambapo kwamba imeitwa hii ni Tarim kwa jina la mfalme ambapo kwamba aliwahi kushuka hapo sehemu na akatawala. Kuna mfalme ambapo kwamba alishuka hapo Tarim na akaitawali ile Tarim, na jina lake mwenyewe likiitwa Tarim na babake akiitwa Hadhramut, ndio ikaitwa Tarim bin Hadhramut. Baada kushuka al-Imamu al-Muhajir mahala, baada kushuka kwao dhuria wa al-Imamu al-Muhajir katika wadi ya Hadhramut, na ilikuwa ni mwaka wa 521 Hijiria Kiarabu.
Na mwanzo aliyeketi hapo Hadhramut ni al-Imam Ali bin Alwi Ash-Shahir Khali Gasam. Huyo al-Imam Ali bin Alawi, mtoto wa Alwi, ambaye kwamba ndo mjukuu kitukuu cha al-Imam al-Muhajir, yeye ndo wa kwanza Khali Gasam kuketi katika wadi ya Hadhramuti pamoja na ndugu yake Salim, na wale ambao kwamba waliowafuata katika watoto wa Baswari na Jadid ambao kwamba ni watoto wa maami zake, wote wakaanza kuishi katika wadi ya Hadhramuti katika sehemu ya Tarim. Ndio hapo Tarim ikabadilika, ikapewa lakabu, ikaitwa Al-Ghanna, yani ikaitwa Al-Ghanna, ikawa ndo sasa ndo makar, ndo ikawa kutulia sasa Ahlul Baiti wa sada ya Ali Baalawi. Na wakaanzisha maahidul khair, wakaweka zuo za maahad za khairi kuwasomesha wanafunzi na salah kuwatengeza umma, na wakajenga misikiti mingi ndani ya Hadhramuti na kando, na wakisharifisha zile sehemu ambapo kwamba baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba walibahatika kwenda kumaliza umri wao katika sehemu ya Hadhramut, sehemu ya Yemen. Kuna baadhi ya maswahaba kadhaa walikufa katika wadi Hadhramut, yani walikufa ndani ya Yemen na wakazikwa sehemu kama hizo, wakawa wakisharifisha zile ziara zao. Na hawa walikufa hapa walikufa kwa sababu ya zile zita za wale ambao kwamba walioritadi. Saidina Bakar alipoweka zile zita za wale ambao kwamba walioritadi, basi Saidina Abubakar, baadhi ya maswahaba wakatawanyika, wengine wakenda wakafia sehemu za mbali kwa sababu ya kufanya dawa, na wengine wakaja wakafia sehemu za Yemen. Na maswadiri ya tarehe yatuonesha katika zama hizi za kwanza tabakati ya Ali Baalawi ilikuwa ikifanya kazi, lakini kazi yake ilikuwa ni mwanzo, ikawa haijaonekanwa. Lakini ilipokuja hukbatu allati tabda'u min waladai Sayyid al-Imam Muhammad bin Ali al-Ma'ruf sahibi Mirbat, ilipokuja zama za watoto wawili wa al-Imam Muhammad bin Ali, al-Imam Muhammad bin Ali Khali Gasam, alipokuja watoto ama wajukuu wa Khali Gasam ambao kwamba Muhammad bin Ali ndo maarufu akiitwa Sahibu Mirbat. Huyu Sahibu Mirbat akazaa watoto wawili, mmoja akiitwa Ali. Huyu Ali ndiyo walidul Faqih al-Muqaddam, ndio babake Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam, ambapo kwamba huyu mambo yake ni makubwa na kazi yake aliyoifanya ilikuwa ni kubwa sana. Faqihul Muqaddam akiitwa Muhammad bin Ali, kwa sababu babake akiitwa Ali na babu yake pia akiitwa Muhammad. Yeye ni Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ali, ndio Faqihul Muqaddam. Kwa hivyo babake Ali alizaliwa pamoja na ndugu yake Alawi. Huyu Alawi anayejulikana kwa mashuhur kwa jina lake ni ammi yake Faqihul Muqaddam, ndio silsila ama kile kizazi cha muallif kama huwa Al-Habib Zain bin Ibrahim, kizazi chake kimepitia kwa huyu ammi yake Faqihul Muqaddam, ambapo kwamba ni ndugu yake babake Faqihul Muqaddam. Zama kama hizo ndio zikaleta wafra mkubwa sana, kuleta maalumati na tarehe na kazi nyingi zilizopatikanwa. Maanake ilipokuja Faqihul Muqaddam baba yake na yeye ndio wakapanua zaidi ile kazi ya sada ya twarika yetu Ali Baalawi. Ndio hapo ikarudi nasaba ikaitwa nasaba ya Baalawi. Ika sasa kila anayekuja anajinasibisha na Baalawi. Na taasisi yote ya Ali Baalawi na maalimi yake ya twarika yote yalikuwa chini ya al-Imam Muhammad bin Ali Baalawi, ambapo kwamba ndio Al-Faqihul Muqaddam. Yani taasisi zote za Ahlul Baiti na maalimi yake Na kazi na ijazati zote zilikuwa chini ya Faqihul Muqaddam. Na Faqihul Muqaddam alizaliwa mji wa Tarim mwaka wa 574 Kiarabu na akafa mwaka 653 Hijiria Kiarabu, na alitukua ilmu yake kwa tabu sana kutoka kwa mashekhe mbalimbali, akiweko min abrazihim, katika mashekhe zake wakubwa sana ni Al-Arif Al-Kabir, ambapo kwamba huwa alikuwa ni wali mkubwa sana akiitwa Sheikh Abi Madyan Al-Maghribi, na yeye ni Ash-Shahir bil Ghauth, alikijulikana akiitwa kama Ghauth biwasitati baadhi ya ashabi Abi Madyan, kwa watu wake Abi Madyan walikimwita namna hii, alladhina wasalu Makkah al-Mukarrama, kwamba watu wake walifika paka Makka. Ndio Imam Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih, ambapo kwamba yeye maarufu akiitwa Allamatu Dunya, ambapo kwamba alikufa mwaka 1162. Asli asema aslu tariqi sadati Ali Baalawi, msingi wa twarika yetu ya Ali Baalawi ni atwarikatul Madiania. Atwarikatul Madiania. Kwa nini kusema Madiania? Yani yatoka kwa huyu Al-Arif Al-Kabir Sheikh Abi Madyan Al-Maghribi, yani huyu ndo alomsomesha Faqih Al-Muqaddam, ambapo kwamba sema ndo twariku Sheikh Abi Muhammad bin Ali Baalawi, ndio twarika ya Sheikh Abi Muhammad bin Ali Baalawi Al-Husaini Al-Hadhrami, ambapo kwamba ni Faqih Al-Muqaddam wenyewe akimwita kutbuha, ni kutbi wao, na madaru hakikatiha Al-Fardu Al-Ghawth Al-Sheikh Al-Faqih Al-Imam Muhammad bin Ali Baalawi Al-Husaini Al-Hadhrami, ambapo kwamba huyu tunamtegemea mwanachuoni wetu mkubwa katika Sada Ali Baalawi. Yeye twarika yote alitukua kutoka kwa Al-Arif Al-Kabir Sheikh Abi Madyan Al-Maghribi, na ndo hapo ikaanza talaqi ya rijal kupokea rijal, wakaja wanazuoni wakawa wakiwapokea wanazuoni wakirithishana akabir na ulul magamat wal ahwal, na zikenda zama na twarika ikawa ikitembea mpaka ikatoka kwa Faqihul Muqaddam ikaja kwa watoto wake kwa manhaji ile ile aliotukua baba yao, na wao watoto wakaipeleka twarika namna ile ile. Lakini twarika ilikuwa ni kuhakikishwa. Twarika ya zamani ilikuwa ina tahqiq, watu walikihakikisha elimu zao, wakawa wana adhwaq, wana dhauq, wana utamu katika zile ilmu zao na ibada zao, wa asrar, na walikuwa wana siri, yani kuna siri walikizipata katika ilmu zao na katika adabu zao na akhlaqi zao na suluku zao, mpaka wakapondokea ila alkhumul, wakawa wao zaidi si kutaka kujulikanwa zaidi, wakifanya khumul, yani wao wakifanya kazi tu wanaonekana wako ndani ya maahid tu wakisomesha, wako kwenye arbitwa ndani ya maribat wakisomesha, yani wakifanya mambo yao kwa siri siri. Falam yadhau taalifa, wala hawakuweka tungo zozote au zitabu zozote. Angalau mtu akiweka kitabu kidogo hutangaa, lakini hata zitabu pia wao hawakuweka. Walikuwa wakifanya kazi, wakisomesha zaidi, wakitumia amal, wakitumia matendo yao kwa ile ilmu yao walioipata. Ni watu waliofundisha watu kwa amali, hawakufundisha watu kwa elimu. Kwa hivyo ikenda tabaka ya kwanza ikaja mpaka zama za kina Al-Habib Al-Aidarus mwaka wa 864, na akaitukua ndugu yake Sheikh Ali mwaka wa 892, na ikakunduka daira ya torika yetu na ikahitajika taalif. Ika sasa lazima kupatikane zitabu, kwa sababu kila muda ukisongea wanazuoni wanaondoka na wanaondoka na maalumati yao. Fadhahara min almuallafat, ndio sasa kukaanza kudhihiri zitabu zetu za twarika zenye kueleza adabi twarika wa maalimi suluk, na mafunzo yetu ya suluk ya twarika ya Ali Baalawi. Ma yashrahu sudur, tena mafunzo ambayo kwamba yenye kukundua vifua. Wayubhiju nufus, mafunzo ambayo kwamba yenye kudhihirisha, yenye kufurahisha nafsi, kama kitabu kikiitwa Al-Kibrit Al-Ahmar na kama Al-Juz Al-Latif Kama kitabu kiitwa Al-Ma'arij, kitabu kiitwa Al-Barqa wa ghairi dhalik. Na ikaendelea kunawiri twarika na mafundisho ya twarika kwa rijal ambao kwamba tamayazu an akranihim, waloweza kubahatika kutokeza kushinda wale wenzao waliokuwa katika karne zao kwa ile baraa na ule uhodari ambao kwamba waliokuwa nao na ile takaddum waliotangulia zaidi katika himma ya ilmu na amal, mpaka ikasikilia baadhi yao wakafika katika daraja za ijtihadi katika fiqhi. Ika mtu ni mujtahidi katika fiqhi, hategemei tena masala, bali yeye ndo ategemewa katika masala ya fiqhi. Wa dhahara ala akhirina min ajaibil wilaya, wengine mpaka wakadhihiri wakafika katika wilaya za ajabu ambapo kwamba waliweza kuendeleza yani wilaya na tarehe za wanazuoni wao waliopita. Ndo kama mfano Al-Qutbi Abdurrahman Sagaf alikufa mwaka 819, aliopewa lakabu Al-Muqaddam Thani, yani yeye ndo faqih al-muqaddam wa pili, yule tulomtaja Al-Habib Muhammad bin Ali, yeye alikuwa ndo wa kwanza, huyu akaitwa Muqaddam Thani. Na akazaliwa wa waladihi, na mtoto wake amkwamba ni Imam al-Ghawth akiitwa Umar al-Mihdhar, amkwamba na yeye pia alikufa mwaka 833. Na Al-Qutb al-Aidarus Abdullah bin Abi Bakri, na yeye pia alikufa mwaka 863. Kisha akaja Abi Bakri al-Adani amkwamba ni mtoto wa Abdullah, akaja Abi Bakri al-Adani amkwamba ni mtoto wa Habib Aidarusi, na yeye pia akatumia dori lake na akafa mwaka 914 na akazikwa Adan. Kisha akaja Sheikh Abi Bakr bin Salim amkwamba maarufu akiitwa Fakhrul Wujud, na yeye pia akaja na dori lake akatumikia twarika akafa mwaka 992. Kisha akaja Sheikh al-Imam Umar bin Abdurrahmani al-Atwas. Alipokuja Abdurrahman al-Atwasi, na yeye akatumia Al-Habib Umar Abdurrahman al-Atwas, yule amkwamba alitungia Ratibul Atwasi, na yeye akatumia dori lake akafa katika mwaka 1072. Na yeye baada hapo akapeleka ijaza kwa mwanafunzi wake mkubwa ambaye kwamba ni mujaddid, alikuwa ni mujaddid tariqa wa nashiri anwariha, ambaye kwamba ni al-Imam Sheikh al-Islam Qutb ad-Da'wa wal Irshad Abdullah bin Alwi al-Haddad, ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa na alotumia dori lake kuitumikia dini kwa himma ya hali ya juu, kwa kusomesha, kwa kutunga zitabu, kwa kufanya da'wa sehemu mbalimbali na kwa kutoa asrari tofauti tofauti. Na ikaja twarika namna hini ikawa imeingia katika mkono wa al-Imam al-Haddad, akaweza kuileta manhaj jadidan, yani ile ile twarika ya zamani akaileta kwa namna mpya, ndio wenyewe wakamwita twarikatu ahli al-yamin, yani ikaitwa twarika wakati huo ikaitwa twarikatu ahli al-yamin. Ndio tukaona kwa kuwa al-ansab li ahli al-asri wal akrab li ahwal fi ijtidhabi ila hiyadhi taa, wakivutika watu wote katika kumtii Mwenyezi Mungu kulingana na kazi yake ambayo kwamba alikuwa akifanya katika da'wa na katika kueneza zitabu sehemu mbalimbali na zitabu za nyuradi tofauti tofauti, ikiweko ambapo kwamba maarufu ni Ratibul Haddad. Na aliathiri sana Imam Haddadi katika umma wa zama zake, na taathiri iliyopatikana ilikuwa ni taathiri ya kuendelea, si taathiri ya zama. Yani taathiri yake mpaka leo yaendelea ya al-Imam al-Haddad. Hakuata nyuradi zake kusomwa na maneno yake kutumiwa na waswaya wake ikawa zimeenea madaris tofauti tofauti, na madiwani yake ya mashairi yakawa yenye kunufaisha katika aktwari Afrika, majimbo ya Afrika ambapo ni Kenya, Tanzania na Asia na Indonesia na Malaysia na Europe, zote zikatembea zitabu zake na zikafanya kazi kubwa. Ikawa amefaulu katika fani ya nashri ilmi wa da'wa bikalamihi, kwa kutumia maneno yake.
Ikatwarika yake ikitembea zaidi kwa maneno yake mwenyewe na kalamu yake ambayo kwamba alikuwa akitungia zitabu zake. Na baada ya hapo ndio kukadhihiri wanazuoni wengine baada ya al-Imamu al-Haddad kuibeba da'wa na kuitumikia, ndio akaja al-Allama al-Imam al-Habib Ahmad bin Zain al-Habishi, na yeye akatumia dori lake kwa kuitumia twarika na akafa mwaka 1144. Kisha akaingia al-Imam Abdurrahman bin Abdullah al-Faqih, na yeye akaitumikia twarika akafa mwaka wa 1162, ambapo kwamba lakabu yake akiitwa Allamatu Dunya. Kisha akaja al-Imam al-Bari Muhammad bin Zain Bismet, na yeye akatumia twarika kwa muda wake akamaliza, ambapo kwamba hao wote ni katika Abnaul Haddad, katika watoto wa Maulana al-Haddad. Yani hawa ni wanafunzi na wengine walikuwa ni watoto wake kando, ambao kwamba walioitumia twarika na kuitumikia ya Ali Baalawi. Kisha ikafuata tabaka ya Haddadi na wanafunzi wake kueneza da'wa pamoja na watoto wake. Kisha ikaja tabaka ya al-Imamu al-Wali al-Kabir al-Habib Umar bin Sagaf al-Mulaqab Sheikh al-Aqtab, na yeye akatumia dori lake na wanafunzi wake ambao kwamba ni Habib Ahmad bin Umar bin Smith, mwanachuoni mkubwa sana, na Al-Habib Abdullah alokufa mwaka 1252, na Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir, na yeye akatumia dori lake la twarika kafa 1272. Kisha akaja Al-Habib Tahir bin Hussein bin Tahir akafa 1241. Akaja Al-Habib Hassan bin Saleh al-Bahri al-Jifri akafa na yeye 1273. Akaja Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya na yeye akafa 1265, na alikuwa ni mwanafunzi hodari kabisa na ni muhaddith na ni mwanachuoni. Kisha akaja Al-Habib Aidarus bin Umar al-Habshi 1314. Kisha baada ya hapo twarika ikazidi kudhihiri na ikaendelea katika tabaka ya wanazuoni watatu, ambao kwamba akiwa mmoja wao aliongoza katika tabaka ya tatu ni mufti wa Hadhramut akiitwa Mufti al-Akbar al-Imam Abdurrahman bin Muhammad al-Mashhur alikufa mwaka 1320. Baada ya hapo yeye ndo alitunga kitabu cha Bughyatul Mustarshidina, na baada ya hapo akashika al-Allama Mutafannin al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas, na yeye ambapo kwamba huyu ndio shekhe lake al-Imam Ali al-Habshi, na yeye akaishika twarika na akaieneza, na baada hapo ikaenea twarika Hadhramuti, Masri, Sham, Hijazi, wakawa bakiyatu salaf wote wakawa wakiendeleza twarika na wakiinua bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ikaja dori la mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba ni Rafi'u Liwa'il Mahabbati al-Muhammadiyya, alioinua bendera ya kueneza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ni Al-Habib Ali bin Muhammadi Al-Habishi, na yeye akatumia dori lake kubwa la kueneza twarika kwa kutumia ndia ya maulid ya kuweka hadhara za Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wakinufaika na mawaidha tofauti, na yeye akafa 1333. Na baada hapo akawata nyurathi za adabu na mambo makubwa ya kisufi na yakarithiwa na wanazuoni walikuja kina Al-Habib Abdullah bin Omar Shatri alikufa 1361, na muassis ambaye ndo muassis mkubwa wa ribati ya Tarim. Kisha na aloleta mwamko mkubwa ni Al-Habib Ali bin Abdullah bin Shahabuddin, na yeye pia akatumia twarika akaondoka mwaka 1386. Kisha akaja Al-Habib Salim al-Hafidh babu yake Habib Omar, na yeye akatumia dori lake akafa mwaka 1378. Kisha akaja Daiyatul Kabir Ar-Rahal Al-Dhai Said Al-Habib Omar bin Ahmad Bismet, ambaye kwamba aliozikwa Komoro, na yeye akatumia dori lake na akatoa wanafunzi mawalii wakubwa wakubwa, na yeye akafa 1397, na wakatukua ilmu kutoka kwake tabaka nyingi sana, ikiwa miongoni ya wanafunzi wake katika zama za Al-Habib Zain bin Ibrahim.
Huyu muallif wa hiki kitabu asema miongoni ya wanazuoni waliowaona katika zama zao waliosoma kwa Habib Omar bin Smeti ni Alhabib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf, Alhabib Ahmad Mashhur bin Twal Haddad, Alhabib Albaraka Abi Bakr Atwas Alhabshi, Alhabib Muhammad bin Abdullah Alhaddar, Alhabib Alallama Muhammad bin Salim bin Hafidh babake Habib Omar, na Alhabib Musnid Addaiya Ibrahim bin Omar bin Aqil bin Yahya wa ghairihim. Na wote hawa ni katika a'lamul mutaqaddimina, walitukua nyurathi za ilmu na adab na da'wa na kueneza sehemu mbalimbali. Hakika habari ya rijal wa twarika kama hawa wa Al Baalawi ilikuwa ni habari fasih kundufu, ambapo kwamba tarikhi yao ni kubwa sana na maathiri yao na manakibi yao, ambapo kwamba ikabidi sasa kuzengewe madiwani na zitabu ziwekwe tarehe zao ili zisipate kupotea tarehe kama hizi. Insha Allah, hii ndio ufupi wa tarehe au mataarif ya twarika yetu ya Ali Baalawi, na kipindi kitakachokuja inshallah tutaeleza ile manhaj ya ilmu yetu ya twarika ilitembea namna gani, ile manhaj yake na yale maalimu ruhia. Kuna mafundisho ambayo kwamba yanapatikana kwa zitabu na kuna mafundisho mengine yanapatikana kiruhu. Kwa hivyo twarika ilitembea namna mbili, ilitembea kwa zitabu na ikatembea kiruhu, ika mambo mengine yanatembea kiruhu. Pia tutaeleza mambo kama haya inshallah katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri, atupe baraka za wanazuoni wetu kama hawa wakubwa, na atupeleke katika maslaki yao, na atuhuishe na wao, na atufishe na wao, na atujalie minalladhina yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.